Sisi kwa nasubiria mechi hii tu iishe, kwa sababu tulishasema mechi yetu ngumu ilikuwa na ya Azam, lakini Azam wenyewe pia ilikuwa ngumu sana, ila sisi tutarajie iwe ngumu ili mzunguko huu wa kwanza tuhesabie kwamba tunaweza tukamaliza bila kufungwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza na Azam, wengine wanakuja tu kukamilisha ratiba. Kiukweli niwaambie, kwa mzunguko huu wa kwanza hakuna mechi ambayo Yanga itafungwa. Hii ni iongee wazi na padi ipo hapa, na wahakikishia hakuna mechi ambayo Yanga itafungwa. Lakini la pili, tunataka tutume salamu kidogo, si ndio? Tumeambiwa kwamba kuna pisi kali imeenda Nigeria. Sisi tunaambia Simba ni pisi kali. Pisi kali kwa sababu kama umeshindwa kukaa kwenye kilele cha ligi manake wewe ni pisi kali. Kama umeshindwa kumfunga Yanga manake wewe ni nani? Ni pisi kali. Kwa hiyo tunaweza tukasema Manula ni pisi kali, si ndio? Manara ni pisi kali. Pasco Wawa ni pisi kali. Babu Onyango ni pisi. Babu Onyango anaweza kuwa pisi kali kweli?
Naye hivyo hivyo naye.
Hiyo pisi kali.
Naye pia.
Ya, kwa hiyo kama mnavyoona tumevaa jezi ya Plateau. Sisi ni mashabiki wa Yanga, lakini baada ya kumaliza mchezo tunajitoa rasmi, tunakwenda kwa support Plateau. Tutahakikisha Simba anakwenda kupigwa kule kwa vyovyote vile. Wao watacheza kule na sisi tutajua huku tufanye nini. Umeelewa? Tunachowaomba Simba, kwa sababu tunajua wanaenda kufungwa goli ngapi, na hii ni tabiri mbele yenu. Mechi mimi nimeiona Simba mechi zote mbili, kwa maana away na hapa nyumbani, jumla zitatimia idadi ya goli 5. Mkiona kule Nigeria Simba kafungwa goli 2, basi mjue Dar es Salaam Simba anafungwa goli 3. Mkiona Nigeria Simba kafungwa goli 3, basi mjue Dar es Salaam anafungwa goli 2. Kwa sisi tunaomba Simba wakifungwa kule Nigeria wasije usiku, kwa sababu ni kawaida yao, wakishapigwa goli nyingi huwa wanachelewa kurudi. Sisi tunajitolea na hawa wenzangu tutakwenda kuwapokea Simba pale airport, kwa sababu haiwezekani pisi isumbuliwe kule alafu ije tu kinyonge nyonge. Sisi tutaenda kuwapokea kwa sababu sisi kama mnavyofahamu.